Na kwingineko katika kaunti ya Kilifi, wanamazingira kutoka eneo la Kuruwitu kaunti ya Kilifi wamekuwa wakitunza na kuhifadhi viumbe wa baharini kwa miaka 20 sasa, juhudi ambazo zimezaa matunda baada ya kurejesha hadhi ya viumbe hao sawa na mazingira ya bahari eneo hilo. Wakiongozwa na mwanamazingira Dickson Juma, wamewataka wakazi wanaoishi kando kando ya bahari kutunza mazingira ya bahari na kuzingatia sheria katika uvuvi wao ili kuhakikisha usalama wa viumbe vya baharini. Tilda Bowden ambaye pia ni mwanamazingira amedokeza kuwa sehemu kubwa ya bahari eneo hilo ilikuwa imezorota kupitia kiasi cha miaka 20 iliyopita ukilinganisha na sasa kutokana na uvuvi haramu na uchafuzi wa mazingira ya bahari, ila juhudi zao za kuboresha mazingira zimewapa msukumo hadi kuweza kuleta Mfalme Charles wa Pili na Malkia Camilla kutembelea walipokuwa nchini na juhudi zao kuhifadhi mazingira kuweza kutambulika.
Usimamizi shirikishi ambayo tumeshirikiana na mashirika ya kiserikali, mashirika ya kijamii na hata NGOs ili kwamba tunaweza kuja pamoja ili kulinda hizi rasilimali zetu kwa njia endelevu.
Jamii hii imekuwa ikitegemea bahari kwa muda mrefu, lakini ilipogundua kwamba kuna mapungufu ya mapato ya bahari, ndio jamii hii iliungana pamoja na kuangalia shida kwa hii rasilimali, na wakaona sababu ya kwamba wasaidie ni kwamba waweke mahali kama uhifadhi ili kwamba pawe mazalio ya samaki.
Decided to get together and do something about it. That was 20 years ago to this year. And because of the success of that, we started Oceans Alive to spread the word, to get the word out to other communities, and to be able to help other communities to do the same initiative and start the same initiatives, and to be able to look after the marine resource that they rely on.
The Queen's visit was a private visit. She was a very friendly lady, modest, kind. I wasn't prepared to, I was surprised. She was really lovely.
Na kwenye taarifa nyingine, Samuel Chacha mwana